Hii ni Ongea Naye.
Mheshimiwa Condester, kumekuwa kuna shida sana ya ukatili wa kijinsia katika taifa letu.
Yes.
Tumeona watoto wakipotea, tumeona watoto wakipigwa, mabinti wakizaa na kutupa watoto. Lakini pamoja na hayo, mambo ya ulawiti na ubakaji na usagaji yamekuwa mengi sana katika jamii yetu. Wewe kama kijana na kiongozi unasemaje?
Mimi nafikiri kama binadamu lazima kila mtu amuone mwenzake ni bora kama ambavyo yeye anajiona. Mfano mzuri tu mimi niseme kama tukio ambalo wale vijana sita walifanya kwa yule msichana, kwa yule binti. Kwa kweli mtoto yoyote wa kiume ambaye mimi naamini ungekume, yani amezaliwa na baba yake na mama yake na wakakulea hapo nyumbani kwenu, hata kama basi sasa sijui amezaliwa wakwao wako watoto wa kiume wote, lakini una shangazi, una watoto wa mjomba, una watu gani, upasi kufanya jambo kama lile.
Lazima kulindana.
Yani upasi kufanya jambo kama ile, hata kama yani hatujui ilikuwaje wakafikia pale, lakini kama binadamu tu, yani wa kawaida, upasi kumfanyia msichana kama yule. Yani kile kitu kwa kweli kinaumiza. Mimi kama mtoto wa kike, yani kama binti kwa yule mdogo wangu, kwa kweli nilipokuwa nimeona nilijisikia uchungu ambao ulikuwa una kipimo. Yani kwa kweli wale vijana, yani mimi nafikia hata sasa hivi wasikie kuijutia hiyo dhambi ambayo wameifanya. Hata kama tumeviachia vyombo vya maamuzi viamue, waamue kwa ajili, lakini wao kwa dhambi ile walioifanya, mimi nafikiri wajisikie vibaya, ikiwezekana hata waweze kutubu. Wamemharibia msichana ule maisha kisaikolojia, walichomtendea. Kuna vitendo vingine, kile ndo ambacho tulibahatika kukiona kwa sababu kilionekana, labda Mungu alikuwa na makusudi yake, ile roho ambayo waliibeba wakabidi wafanye kile kitu. Tuwaombe watoto wa kiume ambao wanafanya mambo kama yale ya sirini ambayo hatuwezi kuyaona. Hata kama ulizaliwa uje kumuona mama yako, lakini hata wanawake unaokutana nao tuko na kuna siku unaweza kupata mtoto wa kike asifanye.